Lakini wao wanaenda kibiashara, fedha za maendeleo hakuna fedha iliyotengwa. Ukiwa Mtanzania Mzanzibari unadaiwa milioni 5.4. Zimeshasema hawa watu walipeni haki zao. Tubinafsishe huo utumishi wa umma wenyewe.
Sasa naomba nimwite Profesa Omar Faki Hamad afuatiwe na Mheshimiwa Makame Mohamed Sufian na Mheshimiwa Mahfudh Abdallah Mohamed ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikushukuru binafsi kwa kuniruhusu, lakini pia nikushukuru kwa kunirukisha kwa sababu kiti kilichokuwepo kabla kilisema mimi kabla ya mheshimiwa aliyotangulia, lakini nimefurahi nimepata muda wa kupumzika na kushukuru kwa hilo pia kwa kunivumilia hilo. Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa, samahani kama ulitajwa hivyo, lakini mradi nafasi umepata unachangia.
nimefurahi. Mimi nimefurahi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kwa kuikosoa bajeti hii iliyowasilishwa mbele yetu, na naikosoa kwa sababu ni bajeti, nchi yetu imejaa wanyonge. Asilimia kubwa ya watu ni wanyonge, lakini bajeti hii haikuwazingatia wanyonge sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hadi nitakapopata maelezo mazuri labda naweza kuifikiria kuiunga mkono, lakini kwa sasa hivi siiungi mkono. Bajeti hii iliwasilishwa tarehe 11 Juni na tulikuwa tunavunja kanuni nyingi barazani humu kuikimbilia hii bajeti ifike tarehe 11 ili isomwe na wenzake. Lakini cha kusikitisha, taarifa nyingi zinazotoka kwenye vyombo vya habari vingi, unapata takwimu za nchi nyingine, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Somalia, Burundi, Zanzibar haitajwi kabisa. Ipo haja ya kulifikiria hili. Kwa nini tujilazimishe kufuata watu ambao wao hawatutambui? Kwa nini tuharakishe? Mimi nitahitaji maelezo hapa. Hii kukimbilia tarehe 11 ilikuwa na mantiki gani wakati sisi hatutambulikani katika jambo hili? Mheshimiwa Naibu Spika, vyombo vya habari vingi vinatangaza kwamba mradi wa Afcon City nimeambiwa unaenda kugharimu trilioni 1.67. Kilinganisha na bajeti tutakayoipitisha hapa leo au kesho kutwa ni sawa na wastani wa asilimia 20 ya bajeti yetu. Ipo haja ya serikali kutafakari aina hii ya miradi inayoibuka ibuka ambayo maslahi ya kuendelea ni madogo kuliko maslahi ya muda mfupi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye jambo hili limetokana na kwamba sisi Zanzibar hadi leo ukilinganisha na wenzetu wote hawa niliowataja hapo mwanzo, wana ile sheria ya bajeti. Mzunguko huu wa bajeti si jambo la siku moja wala siku mbili. Mapungufu tunayoyaona katika kutengeneza bajeti zetu, moja ya sababu ni kukosekana kwa sheria ya bajeti. Serikali inaona labda ni faida kwao kutokuwa na sheria ya bajeti, lakini kama tunataka maendeleo ya nchi hii katika kupanga bajeti yetu kwa mzunguko mzima, bajeti si jambo la siku moja wala wiki moja. Hatuna budi kuifikiria tena sheria ya bajeti ambayo kila wakati serikali inasema iko njiani. Hatujui sasa hivi imefikia wapi. Cha kufurahisha Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuishukuru Wizara, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kupitia Baraza la Wawakilishi kuja na hichi kitengo chetu cha bajeti mwaka huu. Tunahisi sisi ni mwanzo mzuri, lakini watu hawa ili waweze kutusaidia sana katika baraza letu hili katika mpango huu wa bajeti, lazima wapate mafunzo na isiwe ni destination kuwa na kitengo cha bajeti. Kitengo cha bajeti ni transition kuelekea kuwa na idara kamili, lakini pia kama kule bungeni kuna kurugenzi kabisa ya bajeti ambayo inasimamia pia ile sheria ya bajeti. Kwa hiyo mimi napendekeza kwa serikali tusifikirie leo na kesho kwamba mtu yeye ni waziri.
Kesho anaweza akawa makamu wa pili au makamu wa kwanza au rais, akaja kuona ile sheria ya bajeti ingenisaidia sasa hivi. Tufikirie kwa mawanda ya maendeleo ya nchi yetu kwamba sheria ya bajeti, hakuna sababu nchi zote zilizotuzunguka zina sheria ya bajeti, sisi tunasema we are better off the way we are, lakini sio kweli. Kwa hiyo nilitaka nilizungumze hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii mimi imenitia wasiwasi kwamba haikuzingatia wanyonge na maslahi ya watumishi wa umma na wananchi wa kawaida. Kwa mfano, bajeti hii imesahau kabisa kuangalia madeni sugu yaliyosahauliwa kwa muda mrefu. Kila mwaka humu barazani tunayazungumzia madeni yanayohusiana na wafanyakazi wa PBZ ambao mahakama zote za Tanzania, Zanzibar na Tanzania zimeshasema hawa watu walipeni haki zao. Bajeti hii haikulifikiria hilo. Bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haikufikiria madeni ya ugatuzi, wale wafanyakazi wa ugatuzi tokea mwaka 2023. Kipindi kilichopita tuliambiwa madeni yao yako ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi yanahakikiwa. Hadi leo hii bajeti hii haijaonyesha dalili zozote na bajeti za wizara zilizopita. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna popote ilipoonyesha kwamba bajeti hii imezingatia madeni ya muda mrefu ya wafanyakazi wa ZSTC ambao walifukuzwa kimakosa na serikali ilikubali. Haikuzingatia mambo hayo. Bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haikuzingatia pia madeni ya consultant, suppliers, contractors katika nchi yetu hii, hasa katika Wizara ya Afya na wizara nyingine, ambao madeni yao yameshakubaliwa ni madeni lakini hayajazingatiwa. Kwa hiyo tumezingatia deni letu kama kawaida, lakini bajeti hii mimi nadhani haijazingatia maslahi ya watu wetu walio wengi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa tabia ya kawaida kwa serikali kusema kwamba kama kuna watu wanaodai waje kila tunapopitisha bajeti kama hizi, lakini ikimaliza pale ndiyo imeisha mpaka tunapokuja kwenye mzunguko mwingine. Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumzwa deni la taifa na mimi naomba nilizungumze tena, ambalo msingi wake mkubwa ni sisi serikali kukosa kuyaangalia vile vyanzo vikubwa vya mapato, vyanzo muhimu vya mapato ikiwemo bandari na viwanja vya ndege kwa mfano. Lakini niende kwenye hili deni la taifa lenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kuzungumza hapa kwamba tulikuwa tuko asilimia 1229 hadi mwezi Disemba mwaka jana. Hotuba ya Mheshimiwa Waziri sasa anatuambia hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu deni letu ni asilimia 1630 kutoka tulipolipokea kutoka kwa Dr. Shein 2020-2021. Hii si mchezo sana. Hii si mchezo sana. Bahati mbaya kukopa sio tatizo, lakini unakopaje kwa masharti yapi? Mimi nadhani baraza hili la wawakilishi lina haki angalau kushauri juu ya madeni haya makubwa ambayo nchi yetu inabebeshwa, lakini mara nyingi hapa tunatenda kuidhinisha leo 3.4 trillion. Hatujui zinaenda kukopwa vipi, masharti yapi, tunaenda kuzilipa vipi, pamoja na kwamba tumeambiwa mfuko wa kuhudumia madeni unaingiza 450 billion per year, ambayo hata tukilipa kwa miaka 15 tumetulia tu hivi hatukopi, hatuwezi kulimaliza hili deni ambalo tunaenda kuliingilia leo. Mheshimiwa Naibu Spika, statistic, takwimu ya bajeti ya jana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Mtanzania mpaka mtoto mchanga wa Tanganyika na Zanzibar anadaiwa 1.8 million, milioni 1.8. Lakini wa Zanzibar, ukiwa Mtanzania Mzanzibari unadaiwa milioni 5.4, ambayo ni mara tatu ya ile deni ambalo anadaiwa Mtanzania aliyekuwa si Mzanzibari. Hii si hali ya kawaida. Sisi tumeshikilia himilivu, uhimilivu. Huo uhimilivu wenyewe tulipokuja Februari hapa tuliambiwa 36%. Leo tunaambiwa 42.8%. Ile kigezo tuliambiwa 50% mwezi Februari. Jana mheshimiwa aliposoma ripoti juzi anasema ni 55% sasa hivi.
Ndio uhimilivu wetu tunaoruhusiwa, ile asilimia ya pato la taifa na deni lenyewe ratio yake. Mheshimiwa Naibu Spika, hili si jambo jema. Swali hapa ni mchango wa hili deni katika uzalishaji wa uchumi. Pamoja na kwamba maendeleo yanaonekana makubwa, lakini tunazalishaje? Hatuyaoni kwamba hili deni linajihudumia wenyewe. Unakopa kuzalisha ili kile unachokizalisha kihudumie lile deni wenyewe, lakini bado asilimia 1630 mara 16.3 ya deni tulilolikuta mwaka 2020 mara 16, asilimia 1630 si jambo la kawaida, tusilichukulieni kimchezo. Na bahati mbaya sisi wawakilishi humu tunaletewa hapa kama taarifa tu, hatushirikishwi angalau katika kushauri tuende vipi, masharti yake yakoje, benki tunazozikopa nyingi ni za kibiashara, halafu unaambiwa eti utegemezi wa deni wa budget ni asilimia 2.9. Sisi tumesoma kwenye maandiko mbalimbali utegemezi ni karibu asilimia 58. Huwezi ukakopa kutoka NBC ukasema lile ni pesa yako. Huwezi ukakopa kutoka PBZ ukasema ni pesa, pamoja na kwamba ni pesa ya serikali, lakini wao wanaenda kibiashara. Hatuambiwi masharti, hatushirikishi. Mimi nadhani bajeti hii haistahili kwa wakati huu hadi tupate hayo maelezo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema hapa huwezi kukikataa kile chanzo muhimu cha mapato katika nchi yetu, na kwa nchi yetu ya visiwa ni bandari pamoja na viwanja vya ndege. Bandari yetu tumeitelekeza au tumewapa watu, tumewekeza. Mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati ya bajeti mwaka 2023 tumeenda tumepewa ripoti, tumenunua vifaa 19.6 billion. Siku ya pili tumesafiri kwenda bungeni Dodoma, usiku tunaambiwa watu wamebinafsishwa. Katika Kiswahili kikiwa kitu cha serikali ukimpa mtu binafsi tunaita ubinafsishaji. Kikiwa cha mtu binafsi ukiipa serikali tunasema umetaifisha. Hakuna maneno mengine ya Kiswahili hapo, ni aidha kubinafsisha au kutaifisha. Na bandari yetu imetaifishwa. Bandari hizi ukiangalia ile inaongozwa na Fumba Port, unakuta kuna asilimia 30 ya mapato ndio yanakuja Zanzibar kwenye serikali. Ukienda moja asilimia 20, sijui banda la abiria asilimia 20, wakati hapa zote zilikuwa zimeshawekezwa. Banda la abiria lile alijenga mzee Bakhresa, leo unampa mtu, ukiuliza kawekeza kitu gani, hakipo. Mapato yetu yanapotea, bandari yetu haiko huru. Nchi kama hii Zanzibar ulitakiwa uwe na bandari huru. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu inategemea asilimia 90 ya biashara, vitu tunavyoingiza kutoka nje. Huwezi ukawa na bandari ambaye kwa mfano Fumba Port ana meli zake special, ZMT ana meli zake special. Ukiangalia wote wa mkoani na wa Fumba wote wana meli zao special, zile meli nyingine zinahangaika. Tulitarajia serikali ilifikirie upya juu ya kuendesha bandari zetu. Bandari ni chanzo kikubwa cha mapato zikiendeshwa vizuri. Tulisema hapa kama kuna share ya utumishi wa umma, tubinafsishe huo utumishi wa umma wenyewe, kwa sababu ukisoma madokumenti yote utakuta tatizo kubwa ni utumishi wa umma wenyewe. Ndio maana tumeibinafsisha. Mapato yanayopotea, uhuru tunaopoteza, usalama unaopotea kwa nchi yetu hayalingani na hayo mapato tunayoyapata. Wawekezaji hawa wanastahili percentage wapeleke kwao, wanastahili percentage waweke serikalini na percentage ya wao wenyewe kujiendesha. Ingekuwa bandari hizi zinaendeshwa na serikali wenyewe, tungeweza kuwa na bandari huru, mapato yangekuwa bora, kwa sababu watu walishafundishwa jinsi ya kuendesha bandari. Kama shida ni kutokuwa na watu wa kuendesha, wasomeshwe. Lakini haionyeshi kwamba ubinafsishaji huu wa bandari umekuja kwa maslahi ya wengi, isipokuwa ni kwa maslahi ya wachache, jambo ambalo linaikosesha serikali mapato ambayo ni muhimu sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halikubaliki na nadhani mapato haya,
Mheshimiwa, na dakika moja imebaki.
naomba niongeze dakika 5 Mheshimiwa. Na ndiyo maana sasa hivi tunakimbilia kwenye tozo, sijui kwenye kucha za bandia nani hii na nani, ambazo ni pesa ndogo sana.
Tunaenda sasa kukusanya pesa kodi hata kwenye vile viwanja vya michezo ambavyo tulisema awali ni kwa ajili ya kuinua vipaji vya vijana wetu. Zilipoanzishwa hapa masoko, tuliambiwa masoko haya ni kwa ajili ya kuinua uchumi wa wananchi. Sasa hivi imekuwa biashara. Ni kwa sababu vile vyanzo muhimu vya mapato ikiwemo bandari vimebinafsishwa kwa maslahi ya wachache, kwa sababu hatuoni maslahi makubwa yanayopata nchi hii isipokuwa wachache. Mheshimiwa Naibu Spika, katika dakika zangu 5 naomba nimalizie kwenye bajeti yenyewe, kwenye utekelezaji
Mheshimiwa, huna dakika 5, dakika zako zimeisha.
na
Dakika zako zimekwisha, huna dakika 5 zilizobaki.
ndio naomba uniongeze kama hutojali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa hivi.
Mheshimiwa, malizia.
Haya, asante. Mheshimiwa Naibu Spika, nikizungumzia kuhusiana na utekelezaji wa bajeti, wenzangu wamezungumzia hapa kutoka pande mbalimbali kwamba haiakisi ile bajeti tunaoipanga sasa hivi. Data zilizotajwa katika bajeti hii hazina uhalisia. Siwezi kusema kwamba serikali imetudanganya, lakini data zilizoletwa zimetudanganya. Na mimi niko tayari kuleta ushahidi kwamba data zilizoletwa katika bajeti hii zimetudanganya. Haiwezekani miezi 9 tumekusanya asilimia 100.3, halafu kila wizara unaoenda sentence muhimu unaokuwa huiwezi kuikosa katika wizara, hadi kufikia Machi 2026 hakuna fedha iliyoingizwa. Bajeti yetu tunaambiwa ni cash based budget. Inakuwaje tumekusanya asilimia 100.3 halafu wizara zote takriban unakuta fedha za maendeleo hakuna fedha iliyotengwa, fedha za maendeleo hakuna fedha, na ndio maana tumepata asilimia 29 ya fedha ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna uwiano wa matumizi yaliyoripotiwa na wizara na yale yaliyotajwa na serikali hapa, kwa maana kwamba data hizi zina walakini, na kama wakitaka tukae tu niwaonyeshe walakini iko wapi, niko tayari. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia kabisa kabisa ni kwamba kwenye matumizi, kwenye mikakati ya kukusanya mapato imetajwa mikakati mingi, lakini bado ipo haja ya serikali kukumbuka vile vyanzo muhimu, bandari, viwanja vya ndege. Hadi sasa hivi hakuna taarifa zinazoonyesha mchango mzuri unaoletwa na bandari, mchango mzuri unaoletwa na viwanja vya ndege katika mapato ya bajeti hii. Mheshimiwa Waziri atakapokuja atuambie bandari zetu zinachangia asilimia ngapi ya bajeti yetu hii na viwanja vya ndege vinachangia asilimia ngapi ya bajeti yetu hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima yako naomba niishie hapo, pamoja na kwamba mambo sijamaliza, lakini nakushukuru sana kwa kuniongezea. Asante sana.